Ukweli huu mkasa leo unaniumiza sana. Kwanza binafsi kila nikiusimulia au nitakapoanza kuusimulia roho itaniuma sana. Sisi maisha yetu ya kimaskini yanaumiza. Subiria njiani, ila mbele hapo sio mbali bro, ndio kwenye nyumbani kwetu. Kwa ndo anaenda kunipa hiyo pesa. Ah, sawa. Anakwambia kilichotokea mimi sikujua. Yaani kilichotokea tu mimi najishtukia nipo hospitali tayari, nilishapoteza fahamu. Kwa hiyo ina maana yule ndugu yake ambaye alikuwa nyuma ya bajaji kama kitu kama kamnusisha madawa kuleva au sijui dawa gani zile za kuzimika, maskini ya Mungu, kwa mara moja anakwambia Samaria mwema, wamemfikisha hospitali, anakuja kustuka fahamu yupo hospitali. Anakwambia mimi nilichoka, nimzuie na nguvu, siwezi kukimbia, nikakaa chini tu nikasubiri maamuzi yafanyike. Anakuambia huwezi amini, muda huo mke wangu anasumbua kwenye simu, nguvu ya kupokea simu mimi sina. Huku nakutana na lawama, huku nasubiri mikono ya serikali nikamate. Anakuambia kule kufika pale defender dakika moja. So najua mtu mwenye hela. Msimfiche mtu jamani. Mnamficha mtu muda wote hapa hapa, shida nini? Sikia nikwambie kaka. Ule mwaka wa kwanza tu ulivyofungwa, wa pili kaolewa mkeo. Na mtoto ndo huko anaishi kwa baba kufikia. Anakuambia niliumia, moyo uliniuma Mavintishi. Akasema sitopenda tena kwenye maisha yangu.
Jinsi alivyompenda mke wake.
Akasema sitopenda tena. Yaani wanawake wote nitawaona wale wale. Sikia nikwambia utafanya mapenzi miaka
Eh?
miwili.
Miaka miwili
Tena ukaze ukaze ukaze. Alafu baada ya miaka miwili njoo hapa nitakubadilisha masharti.
hautafanya mapenzi miaka miwili.
Miaka hii miwili. Baada ya miaka miwili njoo mimi nitakubadilishia masharti.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, kama kawaida tumekuwa tukikuletea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia yale ya kijamii zaidi. Na siku ya leo tupo na Mama Vintishi, ana lipi la kuzungumza? Tumsikilize mwanzo mpaka mwisho tuweze kupata kile ambacho siku ya leo yupo nacho. Mama Vintishi, habari ya sasa?
Ah, safi tusijue.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Mungu.
Mambo yaendaje?
Alhamdulillah, Waislamu wanasema. Kwa Wakristo tunasema tunamshukuru Mungu.
Okay, sawa. Umesema una mkasa unataka kushare na watazamaji wa Maks Media. Tuambie ni nini ambacho siku ya leo upo nacho, watazamaji wa Maks Media waweze kujifunza kutoka kwako, lakini pia huenda kuna kitu ambacho watakuwa nacho siku ya leo kutoka kwako. Karibu.
Mimi mikasa hapa ndo nyumbani kwake. Matukio na mikasa, na sio mikasa tu, maana utakuta ndugu zangu hata tukisema tuelimishane, mwingine anakwambia Mavintishi unatunga, sijui hivi na hivi. Jamani, si ningekuwa bilionea mimi, maana ningekuwa kama yule Eric Shigongo. Maana we mambo kama hayo wasimuliage kila siku tu utunge jamani. Mikasa ya ukweli. Watu wanaamua kuleta tushe, tufundishane mawili matatu ambalo wewe hulijui, kuna mwingine hanalijua. Ambaye hanalijua basi alijue kwa ukubwa zaidi. Hakuna mtu anayetunga. Media yetu hii ya ukweli na uhakika katika harakati ya kuwafikishia habari wa Tanzania wenzetu.
Ukweli na uhakika.
Sisi tofauti na media zingine huko, mara chatu kammeza nani sijui hivi na hivi, hapana. Media za ya kiustaarabu kabisa, mwenye mstaarabu kabisa, matukio yanakuja hapa hayana uongo wowote, ni wasilia. Umeona, mimi Mavintishi sina kipaji cha kutunga. Mtu ananiletea story yake, bwana Mavintishi 1 2 3, au wengine mimi nawafahamu. Sawa, ndo maana nikasema mimi mdogo ila mkubwa wa mambo.
Wewe mdogo?
Ila mkubwa wa mambo.
Okay.
Kwa mimi najua very very very. Kiingereza cha akiba hicho. Tunatwaga kwenye dharura, tukimaliza itakuwa hatari zaidi.
Tukimaliza ni hapo.
No problemo nini hivyo. Umeona? Kiukweli huu mkasa leo unaniumiza sana. Kwanza binafsi kila nikiusimulia au nitakapoanza kuusimulia roho itaniuma sana. Sisi maisha yetu ya kimaskini yanaumiza. Yanaumiza, yanaumiza. Tena usiombe kwenye maisha ya kimaskini mtu atokee akakupa tatizo lake ulibebe wewe. Yaani hiyo ndo kabisa unasema Mungu yuko wapi? Kiukweli kuna ndugu yangu mmoja akasema, Mavintishi, naomba tushare mkasa, waambie Watanzania wenzangu maisha ambayo mimi nimeyapitia.
Okay.
Umeona? Nikasema mimi sio mchoyo wa fadhila. Kwa nini tusishare na Watanzania wenzangu? Umeona? Ehe. Basi yule mkaka kiukweli maisha yake tokea alivyoanza kujitambua maisha ni nini, maisha yake yalikuwa sio mabaya, sio mazuri. Yaani unaelewa maisha blo ya saizi ya kati. Sawa, yani alikuwa kwenye saizi ya kati. Yaani sio tajiri, sio maskini, sio maskini sana. Yaani maisha ya saizi ya kati.
Yaani kupata chakula kwake ni kawaida.
Kawaida. Kwa nini nasema maisha ya saizi ya kati? Unapopata milo yako hata miwili na kodi unalipa kwa mwenye nyumba, basi sio kwa usumbufu.
Sio kwa usumbufu sana.
Sawa eh?
Hata kama unamsumbua lakini siku mbili tatu wiki.
Sawa ehe. Kwa hiyo yale maisha tunaita maisha ya kawaida. Sawa, yani sio maisha ya kudhalilika. Kweli anakwambia ndugu yangu, mimi nilikuwa najishughulisha na kazi ya bajaji. Umeona? Bajaji ya mtu, anakwambia Mungu alikuwa haninyimi riziki. Nilikuwa napambana, abiria anapata, pesa kwa bosi naenda, na mimi at least 200 300 naficha. Maisha yetu sisi ya Kitanzania tunaga maisha kwa sisi maskini kwamba twende benki tukafate nini. Tunachukua vibubu vyetu mama, kama buku jelo, sisi tunahifadhi hata kile kidogo. Tukitumbukiza dubwi, unatoa bajeti yako hii inakula mchana hii jioni. Basi umeona? Basi anakuambia Mavintishi, mimi maisha yangu yaliendelea hivyo, yakawa mazuri. Umeona kiasi kutokana kwa binadamu, sina tamaa ya kusema nimiliki gari au nimiliki nyumba kifahari wakati uwezo wangu mdogo. Kwa hiyo niliridhika na maisha yangu ambayo Mungu amenipatia, au Mungu amenipa akili hata ya kupambana nijue kuendesha bajaji. Sio kila Mtanzania anaweza kuendesha bajaji, dereva bajaji.
Alikuwa ni dereva bajaji.
Akwambia basi huku na huku maisha yanaenda, ila nikasema hapana, kwa nini mimi niwe peke yangu? Nisimtafute mwenza. Kazi zetu ngumu, natoka alfajiri narudi usiku, nitafuta hata mtu na mimi wa kunisongea kijiugali, maana haya maisha tena kula mama ntilie wenzetu hawa maamila mengi nini, mtihani kidogo. Akwambia basi ai, unafika pale tena mantilie miugali kaisonga tokea mchana, mama kaiweka kwenye mifuko na dola maji nge inachemka chemka.
Haupati chakula
Basi mama ukila ule ugali unasema ugali umedoda. Sijui umenielewa. Akaona maisha yale sasa yamenichosha. Nikamwambia familia yangu, jamani, mimi umri wangu nilokuwa nimpate mwenza sasa, nimpate mwenzangu ili mradi tuweze kusaidiana majukumu ya hapa na pale. Majukumu nini? Kama kufua, mwenzangu anifulie, anipikie. Basi anakuambia kweli Mungu si Asumani wala sio mloka. Maisha yakaendelea, mwenzangu akanizadia tena na kitoto changu cha kwanza. Maisha yakaendelea kwenye bajaji hiyo hiyo. Bosi anakuambia alinipenda kwa utendaji wangu wa kazi, sijawahi kumpelekea hesabu ya kusuasua, sijawahi kumpelekea hesabu ya kusumbua. Basi anakuambia siku moja nilipata abiria muda huo nipo kwenye harakati ya kurudi nyumbani sasa kupaki. Umeona? Katika muda kwanza anakuambia kabla ya hapo, anakuambia kabla ya hapo bosi wake alimpigia simu, sawa, akamwambia je, naomba ufanye mchakato, kuna mzigo alimpa, lakini anakuambia mimi ule mzigo sikuweza kuufungua. Akaniambia tu inabidi uende sehemu fulani ili mradi mzigo nini ukaufikishe. Akwambia basi muda ulivyofika mimi nikaanza safari yangu, lakini anakuambia kabla ya hapo nikakutana na abiria njiani, na ilikuwa tayari ndo muda wangu mimi wa kufunga, na yule bosi alivyoniambia kwamba nifikishe mzigo, nikaona hamna shida, mimi mzigo nitaufikisha sehemu husika, lakini muda huo nikirudi naenda nyumbani nini kupumzika. Lakini anakuambia muda huo yupo njiani kasimamishwa, mbona kuna abiria blo blo, hebu nipeleke Buza. Mbona akamwambia ndugu yangu mimi bwana naenda kupaki, nimechoka. Akasema blo, hela yote unaitaka mimi nakupa ndugu yangu, na shida kubwa mno mimi, kuna sehemu nataka niende mara moja, kuna issue nafuatilia ndugu yangu, mimi nikimbize chapo. Umeona wewe hata ukitaka 50,000. Yule ndugu yule mkaka akaona Inawezekana Zari la mentali. Mteja kama huyo anaongea
Zali alijirudi mara mbili.
Zari hii riziki kabisa hii. Ah, Mungu Bwana ananipenda. Akasema kwani kuna ubaya gani? Mzigo bosi kasema ni ufikishe nyumbani kwake. Maana yule bosi kuna sema alipomwita akamwambia huu hapa mzigo ufikishe nyumbani. Lakini naye akaona sio mbaya endapo kama nitamfikisha abiria. Afu nije nifikishe nini? Mzigo kutoka na anakwambia tu ni tuseme kama kijibegi fulani tu. Umeona, nikaona sasa hichi kinanzuia. Achofanya kakiweka kwa mbele hapa mwenyewe kanyaga gia ngingili ngingili. Anakwambia kufika sasa tunafika hiyo eneo, ananiambia sio huku kaka. Mbona huku tunazidi kutokomea? Ananiambia hamna shida bro. Kuwa na amani. Mimi huku nafuata hela yangu ya maana kabisa. Mimi kuna ndugu yetu huku tumeshare ulisi nyumba. Kwa hiyo ameuza nyumba ndo ananiambia nikafate pesa. Alafu ndugu yangu namjua, mtu wa starehe, abiria huyo anamwambia, mtu wa starehe sana. Kwa hiyo sisi huku kwetu ndani ndani kidogo, kwa kuwa na amani ndugu yangu. Wewe tunafika, mimi laki nakupa. Umeona ndugu yangu kauza nyumba. Sasa kaniambia usiku huu niende maana anataka kusafiri. Umeona? Anakwambia yule kaka inabidi alizike na maneno ambayo nini anayemwambia. Akwambia basi huku na huku. Akwambia huwezi amini. Kufika sehemu bajaji ikasimamishwa. Akwambia kusimama, akasema ndugu yangu ndo huyu hapa. Sasa umesema tunaenda nyumbani. Mara umesema nisimamisha napanda ndugu yako. Sasa inakuwaje? Ah, huyu kanisubiria njiani ila mbele hapo sio mbali bro. Ndio kwenye nyumbani kwetu. Kwa ndo anaenda kunipa hiyo pesa. Ah, sawa. Anakwambia kilichotokea mimi sikujua. Yaani kilichotokea tu mimi najishtukia nipo hospitali tayari, nilishapoteza fahamu. Kwa hiyo ina maana yule ndugu yake ambaye alikuwa nyuma ya bajaji kama kitu kama kamnusisha madawa kuleva au sijui dawa gani zile za kuzimika, maskini ya Mungu, kwa mara moja anakwambia Samaria mwema, wamemfikisha hospitali, anakuja kustuka fahamu yupo hospitali. Anauliza dokta, kulikoni? Kwa Samaria mwema amekuokota karibia na kichaka. Ule kaka watu kwanza, cha kwanza anajiona nguo zake anazo, anakwambia mavintishi, inabidi nijisache huku. Je, vipi? Nipo salama, wakubwa mnaelewa. Wakubwa mnaelewa, mimi leo nimepoa na hadisia story kwa majonzi mazito sana. Anakwambia namshukuru Mungu sijafanywa kitu chochote kibaya. Sasa anakwambia baadaye fahamu yani nipo kama kwenye usingizi mzito. Anawaza. Lakini anakwambia kwa haraka haraka, anasema hapa mimi bajaji tayari sina. Bajaji sina, anakwambia mda huo anatamaki, anakwambia hajabeba simu wala nini. Anakwambia hajakaa sawa, maana anakwambia nilikuwa na simu kidogoli. Mtu anaondoka nacho wapi?
Kidogole hawezi
Kidogoli mnavijua jamani? Kidogoli ni kile kiswaswadu, sisi tunaita kiswaswadu au batani. Anakwambia kilichoka, mtu achukue cha nini? Anakwambia basi nilikuwa na kile simu kidogoli. Anakwambia sasa mimi nawaza bajaji hapa imeibiwa, lakini ile kumbukumbu kama bosi alinipa mzigo wake tena hapo kumbukumbu sina, mimi ninachowaza bajaji ya watu. Akamwambia sijakaa sawa, bosi anapiga simu. We dogo, vipi? Mbona mzigo hujapeleka nyumbani? Bosi anapiga simu huku kwa kufoka. Anasema astaghfirullah. Kumbe nilipewa jana mzigo, Mungu wangu. Anakwambia anasikitika peke yake. Anakwambia kwanza pale alivyotoka hospitali madokta, ngoja ulale kidogo. Akasema hapana dokta. Anakwambia kama nayumba kichwa kinaniuma, sijui alinipulizia mavitu gani mimi. Anakwambia basi katika kutoka pale bosi, yani walai nakupoteza, nakupoteza. Sasa anashangaa, Mungu wangu, kajua kama nimeibiwa bajaji au vipi? Anakwambia huwezi amini, mke wangu nakuta miskolu kibao na meseji. Sawa, unapata riziki tu, unaanza kunichiti, unalala nje. Wanawake kama unavyojua hawajuagi cha kwanza kuwajulia hali waume zao, kusema mume wangu akurudi nyumbani amekutwa na nini.
Lawama hawajui cha
Yaani jamani, kwenye maisha sisi watoto wa kike tujifunze kitu kimoja. Mumeo hakurudi nyumbani, umempata hewani, kwanza mshukuru Mungu, sema Mungu asante hata kwa kumlinda mume wangu.
Mumeo kisha akirudi, mkaribishe kwa upendo mzuri sana. Afu muulize, mume wangu kulikoni?
Nini kimekusibu?
Kichokusibu mpaka hukuonekana nyumbani? Jamani, fata maneno yangu, usifate vitendo vangu. Mimi mwenyewe roho hiyo sina. Akilala nje huko bila taarifa, nimempata kwenye hewani kama umeka bwana Simba na nini. Mimi ndo wa kwanza kuharibu amani. Ila fata maneno yangu, usifate vitendo vangu.
Wewe ndio wa kwanza kuharibu amani.
Mimi moyo uvumilivu sina jamani. Ila mimi kinywa changu kinafundisha yaliyo mema.
Ila sio ya kuyaishi yale ambayo unayofundisha.
Ndo maana nimesema wafate maneno yangu, wasifate vitendo vangu. Basi mwisho wa siku kaka watu anaona simu ya mke wake kaenda mchanganya, akamkatia. Akaona hapa nifanyeje huku mpaka kwa bosi. Bosi kamkuta anakwambia anazunguka sebule yote yake. Akwambia kufika pale, vipi mzigo wangu uko wapi? Mbona upo mikono mitupu? Akaambia bosi, kipindi mimi umenipa ule mzigo nilikuwa na safari ya kwenda kuja kwako niufikishe, lakini kwa bahati mbaya nilipata abiria. Katika kupata abiria, kilichotokea mimi huyo abiria sijui kanipuliza dawa sijui nini, bajaji imeibiwa, nipo kama nilivyo. Mzigo wangu, anakwambia yule bosi yeye kwanza hakujali na bajaji. Mzigo wangu uko wapi? Anaambia je, vote vimeibwa. Akasema mama yangu, yule bosi kakaa chini. Akasema ile begi nilokupa kwamba uipeleke nyumbani, yaani kuna pesa zangu nyingi vibaya. Kumbe yule baba kaeka nguo chini, nguo kati hela kasunda, alafu juu nguo. Sijui umenielewa? Ina maana hata yule bajaji akisema fungue, hata kwa bahati mbaya akutane na juu nguo. Yule baba, mama yangu, umeharibu maisha yangu, umeharibu maisha yangu kijana. Akwambia alichofanya pale yule baba, muda huo huo hakutaka kuongea, piga simu kwa polisi. Bro, naomba unielewe basi tuwatafuta. Akasema sitaki. Wewe umeamua kuchukua hela zangu, umeamua kusema kwamba umezuga, umeibiwa na bajaji yangu itafsishe. Nyinyi wewe kijana wa ovyo sana. Anakwambia mimi kwenye maisha ambayo nimemfanyia kazi yule baba, sina tabia ya udokozi, sina tabia ya nini. Anasema bosi, kuna siku nimekupakia, umedondosha wallet yako, mimi nikaja mpaka kwako nikampa mkeo. Sina sifa hiyo bosi wangu, na nijua muda mrefu kwa tulivyoishi. Akasema sio kweli, ile wallet ilikuwa na hela ndogo na kadi za benki, usichukua hela nyingi, mimi sielewi. Kwenye maisha unaambiwa mwema pale ndapo huna kosa, lakini ukishakutana na kosa basi wema wako wote ulioutenda kwenye maisha huwa unafutika. Yaani sisi binadamu viumbe dhaifu sana. Mtendee mema binadamu mwezio mara 100. Kosa moja tu ufuta mema yote.
Kosa moja tu haribu kila kitu.
Ufuta mema yote. Yaani mtu ule uwepo wako uliokuwa unamfanyia wema, mtu muda huo haujui. Sawa, yeye anahesabu lile kosa ambalo nini ulilofanya kwa mara moja. Basi anakuambia mimi nilichoka, nimzuie na nguvu, siwezi kukimbia. Nikakaa chini tu nikasubiri maamuzi yafanyike. Anakuambia huwezi amini, muda huo mke wangu anasumbua kwenye simu, nguvu ya kupokea simu mimi sina. Huku nakutana na lawama, huku nasubiri mikono ya serikali nikamate. Anakuambia kule kufika pale defender dakika moja. So najua mtu mwenyewe defender dakika moja, defender imefika. Kanyakuliwa, chukueni huyo. Anakuambia mimi nafika polisi. Ndo naambia jamani, mpigieni mke wangu, mpigieni mamangu na ndugu zangu. Ndugu zake wanafika pale na mke wake, vipi? Yule kaka kamadisia mke wake kila kitu, nisamehe mume wangu, mimi sikujua. Ndio maana nikakutumia message za kala, nisamehe mume wangu. Akasema hujui mke wangu, mimi nishakusamehe, ila mke wangu chonde, hii kesi ishakuwa nzito. Kwenye ile bajaji bosi alinipa mzigo wake, kwa mke wangu mimi naenda kuangamia huku gerezani. Jitunze mama, mtoto huyo mwangalie. Anamwambia mamake mzazi, mama, najua maisha yako yanaongozwa na mimi kijana wako, lakini nisamee mama yangu. Mama yake analia, anamlilia yule baba, tuongee mwanangu, najua uwezo wa kukulipa hizo pesa zote sina, ila mpe nafasi ya pili mwanangu, mpe nafasi basi, pata bajaji nyingine, at least akufanyie kazi milele, akufanyie kazi milele. Iwe sasa kama deni, iwe zilizopotea milioni 200, iwe zimepotea vipi, yeye akutumikie.
Usimwangamize mwanangu. Mama watu anaongea kwa hisia. Yule bosi anasema mama, sitaki kuelewa, kijana wako kaniibia. Baba, kijana wangu ani sifa ya wizi hana. Tokea namlea mtoto wangu mpaka sasa hivi hana tabia ya wizi hata udokozi. Mwanangu ni mkarimu, nimemlea kwenye maadili mema na kwenye maadili ya hofu ya Mungu. Mwanangu anamjua Mungu vizuri tu. Kwa hiyo tuongee, baba una watoto wewe, baba mzazi, naomba tuongee. Mama watu achokuwa anaongea, askari fanya kazi yako. Anakwambia, namwangalia Mavintishi, mamangu analia kwa uchungu. Nikasema Mungu, mimi nakutegemea wewe. Bila wewe mimi siwezi, nipo sehemu mbaya. Akwambia basi Mwisho wa siku kesi mwenye hela imeenda chapu chapu, baba nyundo nge miaka huko 30 jela kwa ajili ya kuiba hivyo, yani mambo top.
Nipo chini yako.
Kesi kapewa mtoto watu, kapigwa namba, gereza likala kwake Segerea. Basi maisha yakaenda huku na huku, maisha yakaenda. Imefika karibuni miaka 10 yupo gerezani. Mwisho wa siku huwa kuna wanasheria ambao wenye hofu ya Mungu wanawatembelea mahabusu, wanaweza kaambia changamoto yako nini, umeona. Basi mwisho wa siku yule baba kumbe ile bajaji alifunga sijui nini hiyo GPS yake, na baadaye akasema kuna bajaji huku imetelekezwa. Yule bosi kwenda kule akakuta ile bajaji, anakuja kugundua kwamba yule kijana hajahusika kweli, alitekwa ni baadaye kabisa. Aibu ikamsuta, nasikia mke wake na yule bosi akamwambia, ah, mme wangu umekuja kugundua ukweli kwamba kijana wa watu kwamba kakabwa, yani kapewa madawa, yani tuseme maana kukabwa kuna lugha mbili, kwamba kukabwa roba na kukabwa ile bila kujitegemea. Hivi mme wangu, hii dhambi unaibebaje? Umemweka mtu miaka 10 ana familia yule. Imagine kwamba wewe mme wangu unafanywa hiko kitendo ungejisikiaje? Kamtoa yule mtoto wa watu miaka 10 ilokaa inatosha. Anakuambia huwezi amini, kila nikikaa jela asubuhi nasali, mchana nasali, jioni nasali. Mwisho wa siku anakuambia muda unavyozidi kuyoyoma, akasema Mungu, mbona umenitupa hivi? Mungu wangu mimi sijawahi kukukosea hata siku moja. Mungu wangu hata siku moja sijawahi kukukosea, sijawahi kukutukana kwenye maisha yangu. Mbona umenipa kesi nzito kama hii? Akwambia basi huyo mwanasheria ambaye aloenda kule katika kumtembelea akamhadisia hapa na pale, basi kibinadamu wakafanya cha kufanya. Yule bosi mwisho wa siku katoka. Katika kutoka yule bosi anamwambia nikununulie bajaji ufanye kazi. Akasema baba, inatosha kaka, mimi inatosha kiubinadamu ndugu yangu, limenikuta hili hapa, kwa bahati mbaya likinikuta lingine, nimekatwa viungo, bajaji imeondoka, si ndo utanifungia kabisa huko kwa utanichimbia shimo nife? Siwezi kakaangu, acha niishi, ni bora nirudi kijijini nikalime. Anakuambia Mavintishi, nilikataa muda huo, sina moja sina mbili, sijui maisha yangu. Akwambia basi ile hali imeenda huku na huku, maisha yangu nafika nyumbani. Anakwambia kilichoniuma zaidi, kwanza pale tulipopanga tayari mke wangu hayupo, inabidi arudi nyumbani kwa wazazi wake. Kufika mpaka pale, anakwambia yule mama anamuao, yule mama analia, anakwambia mamangu tayari umri kidogo, miaka 10 si haba. Akwambia mamake kamkuta kazoofu na mawazo na malazi.
Mamake mzazi.
Mamake mzazi, karibu mwanangu. Akasemaje mama, nashukuru sana kwanza kukukuta. Akasema sasa, akasema mamangu, licha ya kukukuta upo kwenye hali hiyo, shida nini? Akasema mwanangu, ugali nakula kwa kuwa chakula kumeumbwa. Sawa sawa sawa, msiba upo ndani, watu wanapika, kumeumbwa mwanangu, lakini mimi nakula matonge yangu mawili nafunga mkanda. Dada zake wanamwambiaje, kaka, mama alikuwa hali, mama akila matonge lake la kwanza la pili kaacha. Mama hiyo afya unavyomuona sio kusema anaumwa, lishe kazofika. Akasema mamangu nimerudi. Mama watu anasemaje, wanangu, pikeni chakula nimwagieni chini kwenye mchanga nile.
Niliweka tanazili, Mungu kama bado hujaniua, mwanangu akitoka jela namuona basi, na Mungu usiniue kabla sijamuona mwanangu. Nikimwona mwanangu, wanangu mnisongee chakula, mniweke chini chini kabisa kwenye ardhi, mimi nile ugali.
Anamaanisha nini hapo?
Yaani aliweka kiapo unazili.
Oh.
Sawa, uchungu wa mzazi. Basi wala ndo alichotaka.
Sasa chakula na mchanga sasa. Oh.
Akachofanya mwisho wa siku wale watoto wakamkumbusha, bwana cha msingi mama uliweka ahadi. Ahadi usipoitimiza inakuwa sio nzuri. Inakuwa kama nazili. Itakuja kumtesa baadaye mtoto wako. Kwa hiyo mama, tumekupikia ugali hapo na dagaa chini kwenye ardhi.
Kiapo hicho.
Yule kaka anasema basi jamani, mama tu aliongea kiuchungu, mwekeni kwenye sinia. Ikawa sasa kama hatani. Baba, niliahidi. Akwambia mama tu kabamanda ugali, wale watoto wa kike sasa wanashangaa. Nakwambia leo ndo ugali umeniingia. Kula ugali wake kwenye ardhi. Kutoka hapo kamkumbatia mwana, ya mwanangu lale chini siku 7. Unajuaga ile nguo hizo za jela uchome moto.
Choma moto.
We kanitie fulani pale, kanitie dula pale amnyoe.
Sitajirudia tena.
Kipa baba yule katolewa mdongo mama. Mda huo hajapata ripoti ya familia yake bado.
Okay.
Nyoa pala vizuri, oga maji mama. Kula ugali wake tayari kashiba. Haya mama, kabla hapo mke wangu na mwanangu vipi? Kutokana nilitegemea pengine nitawakuta hapa. Mama anaangalia watoto wa kike.
Anaangalia pembeni.
Watoto wa kike wanamwangalia mama. Tunaanzia wapi? Maumivu ya mapenzi. Akasema maana mke wangu tokea nifungwe alikuja karibuni mara 6 tu. Sijajua changamoto nini, hajaja tena.
Hajaja tena.
Mama tu kwanza akarudisha pumzi, baba akaanza sasa kama mtu mkubwa na busara. Akaambia mwanangu, hayo kwanza yaache mwanangu.
Akaanza kutoa nasaha.
Mazali umerudi, mambo mengine atakuwepo.
Yataendelea.
Mama, mbona sielewi? Mke wangu kafa au vipi? Mbona mama naona njia kubwa? Akatika dadake, mama sikia nikwambie, msimfiche mtu jamani. Mnamficha mtu muda wote hapa hapa, shida nini? Sikia nikwambie kaka, ule mwaka wa kwanza tu ulivyofungwa, wa pili kaolewa mkeo, na mtoto ndo huko anaishi kwa baba kufikia. Yaani kwa mkeo binafsi alikuwa hana mapenzi ya dhati. Kwa hiyo kaka, bora tu ujue huyo mama yako tu anashindwa kukwambia, kukuchana live, anahofia pengine sijui utapata na pressure au vipi. Kaka tu alichoka. Akasema mke wangu, hivi kweli ina maana kumbe hata kifo changu ningesema nife au yani sio ningesema nife, yani anamaanisha kwamba ghafla Mungu angemchukua. Ina maana alikuwa hana uchungu. Akasema da, wanawake watu wabaya sana, wanawake viumbe dhaifu sana. Anakuambia niliumia, moyo uliniuma mavimtishi. Akasema sitopenda tena kwenye maisha yangu.
Jinsi alivyompenda mke wake.
Akasema sitopenda tena. Yaani wanawake wote nitawaona wale wale. Anakwambia huwezi amini. Yule mwanamke alivyosikia baada ya kama miezi miwili mitatu, mwanamke akasikia kwamba mkubwa mwenzio katoka. Yule dada anakwambia kanenepa, akapendeza.
Aliolewa kwa mwanamume mwenye hela.
Wakubadilisha mboga tembele dagaa. Akwambia mwisho wa siku kaenda akampelekea mtoto wake. Anakwambia huwezi amini, nilikuwa ndani mama ananiita, mwenzio kaja akakuleta mtoto. Nikamwambia nataka mwanangu tu ndo aingie ndani anione ushetani, sina muda wa kuonana naye. Mwambia basi. Mwisho wa siku mtoto anaingia, yule dada akasema mimi naingia. Kufika mpaka ndani akamwambia toka nje. Akamwambia sikia nikwambie ba fulani, wewe unavyonichukia mimi, kosa liko wapi? Wewe pale hukumu imetoka miaka 30 au kabisa kifungo cha maisha. Pesa zilizopotea nyingi na bajaji ya watu. Kwa hiyo ndugu yangu, ulitegemea mimi nikae kama roboti? Sina hisia mimi. Alafu kingine acha makasiriko. Sawa? Huyo bwana ndo kakulelea mtoto wako mpaka hapa ulipo. Kwa hiyo ina maana ulitegemea nini? Sijui biashara, sina kazi yoyote. Muda mwingine hata mshukurugi. Mimi mwanao huyo kakua, kapelekwa shule kwa ajili ya huyo huyo mwenzio. Leo na nimeendesha mimi kitu gani? Kwa hiyo ina maana mimi nikae mpaka miaka 10 wewe kuweza? Mimi marehemu.
Ungeweza.
Anaambia we kuweza, maana sio nani we kuweza.
Wewe kuweza. Hivi haiwezekani hivi.
Haiwezekani kaka, kiukweli kabisa, kiubinadamu.
Kibinadamu. Miaka mingapi?
Sawa, miaka 10
Umejitahidi sana.
kujitahidi. Kwanza sasa hivi sidhani kama mtu anafikisha mwaka.
Bila mwaka haiwezekani.
Labda komenti tu zidondoke nyingi hapo.
Okay. Tujue je, mwaka unaweza?
Mwaka unaweza?
Ulikuwa umeolewa au umeoa, mwenzako akawa yupo ndani jela, je, utaweza kukaa kukaza?
Unaweza kukaza?
Kukaza eh?
Unaweza kukaza?
Utaweza kukaza?
Mkiweza kukaza fresh, komenti nyingi sana.
Na mwaka unaweza kaisha? Kuna wengine na mwaka hauishi.
So mwaka tu. Nyewe wengine mna miwasho yenu muda mrefu, mkaze. Mwingine anakwambia kabisa mimi mwezi mmoja siwezi mimi. Mwezi tu wanekaza ambao wameingia operation.
Mwaka manake siku 365, 366.
Wanekaza walioingia operation wale pale tena operation kubwa mwezi ndo anakaza.
Wanakaza.
Nyewe zangu na nyinyi tulieni, ila udondosheni komenti nyingi.
Lakini kama kawaida tu umenaniwa kawaida.
Ajifungua kawaida mama wale wiki 3 wale.
Wiki tatu.
Jamani, ndo hivyo mwanamke mwenzetu kashindwa kukaza kwa miaka 10.
Unakuwa sawa kabisa.
Kwa mimi sijamlaumu. Binafsi hata mimi kukaza miaka 10 sio kweli jamani. Kutokana kisaikolojia lazima utachizika.
Wewe.
Utachekacheka ovyo kama umetekenywa.
Unakuwa na hasira hasira.
Hasira hasira mama, mtu kaongea kitu cha maana tena mtusi hivi. Hasira jamani. Basi yule dada anambia mume wangu, wewe usipende hivi na hivi. Akaona aka bwana Ambu toka bwana, usinitie nuksi za jela mimi. Dada tu mwisho siku akamwambia mtoto tuondoke, mtoto nataka kukaa na baba wewe, kwa babako hapo, bibi yako yupo, shangazi wapo, haya nitakufuataga. Akwambia alimleta mtoto siku ya weekend. Chozeni naye nitakujaga nitamchukua mtoto. Akamwambia kama angalia mwanamke mbona jasiri, alafu kama ana jeuri fulani.
Hajutii kile nilichofanya.
Hajutii, alafu ndo kwanza ananipa ile mineno mingine, yani japo yanagusa lakini mengine naona kama anadharau zaidi. Akwambia yale maisha, anakwambia nilichoka. Akasema hapa bora nikae mbali kwanza na hii sehemu, nikae mbali. Anakwambia huwezi amini, mtaa aliolewa na mtaa wa kwetu yani ni karibu. Anakwambia kitu kichwani uma siku hiyo bandani, niende kuangalia mpira bandani. Akwambia naenda bandani kuangalia mpira. Akwambia na mume wake ameshikana mkono, inauma sana. Akwambia mavintisha inauma.
Alikutana nao bandani.
Anakwambia yeye alikuwa anaenda bandani kuangalia mpira, wale wameshikana mikono wamekutana nchanja. Afu kampita na kumnyali, anakwambia inauma. Akaambia mamake nimepata kazi sehemu fulani, mimi nasafiri. Anakwambia sikusafiri. Mimi nikaamua nijitupe sehemu nyingine sasa nipambane na maisha yangu mapya. Kutokana na miaka 10 hiyo tayari ilikuwa ishanirudisha nyuma. Lakini vile vile nikasema Mungu asante kwa ili funzo, inawezekana huyu sio mke mwema kwenye maisha yangu. Ina maana pengine hata ningefulia au vipi, huyu mwepesi wa kunikimbia. Anakwambia nilianza fundi ujenzi twende, vibarua vidogo vidogo twende. Anakwambia nikiona mtu aniambia nipe bajaji au pikipiki namuona kama mwanga kwenye maisha yangu, kama adui kwenye maisha yangu anataka kuniangamiza. Mtu anipe bajaji au anipe pikipiki, anakwambia yani namuona kama mchawi. Basi anakwambia maisha yale pale imeenda huko na huko. Akasema sikubali yule mwanamke, mimi na kisasi naye, yani lazima nilipia umie.
Akawa anatafuta pesa kwa jasho kwa ajili ya kisasi.
Kwa ajili ya kisasi. Lakini mwisho wa siku akasema hizi pesa hata ninazotafuta hata nitafute milele sitafika lengo langu. Sasa hapa nitadili na mganga mmoja hadi mwingine ndani ya Tanzania hii. Nitatafuta mganga mmoja mmoja mpaka nimpate wa kweli. Akwambia nafanya kazi kwa wingi, nikienda kwa huyu naliwa. Natafuta kazi kwa wingi, nikienda akwambia mimi nikienda naambia sitaki mtele, sitaki nini, mimi mganga nataka utajiri. Nataka pesa za masharti. Akwambia mimi nilizunguka. Mwisho wa siku sasa nikakata tamaa. Mbona sasa natupa hela afu sipate ninachokitaka. Anakwambia Mungu si Asumani. Kipindi tupo shule kuna msichana mmoja nilikuwa natembeaga naye kishule shule. Yule msichana anakuja kukutana naye ana bonge la ndinga, afu mjamaa ndo nimechoka. Akwambia kwanza yule binti alikuwa anafananisha akashusha kioo. Kanikuta mtaani mwanaume nishapigika vya kutosha. Akwambia yule binti kuniona kwanza anacheka. Kui Akamwambia mimi nishamsahau. Mtu kanona, mtu katakata, anakwambia mimi nilikuwa nishamsahau kabisa. Akwambia ananicheka. Sasa nashangaa huyu dada ananicheka nini kufika mpaka pale. Ha, kumbe fulani. Vipi mbona? Mbona umepauka hivyo? Yule binti anakwambia mbona umepauka hivi? Akaambia mwenzio maisha tu. Akaambia panda kwenye gari tupige story. Kweli anakwambia yule dada akamwambia kirefu maisha yake, yule kaka akamwambia maisha alopitia mpaka katoka jela, mpaka hivyo kampa full data au full detail. Yule dada kiukweli anakwambia alikuwa anacheka kwanza avoniona ule upala na nilivyochoka nilivyopigika, alafu sasa nilivyompa story yangu anakwambia chozi likawa linamtoka. Akaambia usijali, kwenye dunia ndio ilivyo. Yaani huwezi kutafuta kitu pasipokuwa na changamoto. Kwa hiyo usijali, mimi nitakusaidia. Nitakusaidia. Akasema mimi sitaki. Akasemaje, kwani umesema dereva? Akasema sitaki unipe bajaji, sitaki unipe pikipiki. Japo mimi ni dereva, sitaki hivyo vitu. Ukitaka kunisaidia, mimi nataka utajiri. Anakwambia, namuuliza kwa muda huo una mume? Anasema mume ana, una mtoto? Sina mtoto. Afu mtoto wa kike anachezea ndinga ya kifahari, mjengo wa maana, mtoto wa kike.
Mtoto wa kike huyu.
Afu ananiambia kwamba hana mahusiano, ana nini. Akasema sasa huyu ndo atanifaa. Kwa hiyo unataka nini? Akamwambia mimi nishazunguka kote, waganga wamenila mjini, nimechoka. Akacheka sana. Akasema ndugu yangu, mjini waganga hamna. Mjini waganga hamna ndugu yangu, unapoteza muda. Na ukipata waganga hao, yani waganga tu wa mchongo, mapete makubwa, macheni kama minyororo, waganga wa kweli hawajitangazi mtandaoni ndugu yangu.
Yai.
Waganga wa kweli hawakai huko sijui kwenye mijumba kifahari. Kumbe akaambia mimi bwana, kuna mtaalamu nilienda kule nikamkuta ana gari na nyumba kali, nikajua huyu ndo ananisaidia. Umeona? Akasemaje, sikia nikwambie, kama unataka utajiri, moyo unao nao, sawa, mimi nakupeleka. Akwambia basi, tukawa tena marafiki, akanipa faraja. Mwisho wa siku tena kikili kikili, akaambiaje sasa, sikia, utafute lako wewe mwenyewe, yaani utafute lako mwenyewe, sio eti mimi nikuazime, ila itakiwa, inatakiwa jasho lako.
Jasho lake.
Inatakiwa jasho lako. Mimi uwezo ndugu yangu wa kukusaidia nao, lakini siruhusiwi mimi kukusaidia wewe. Kwa hiyo pambana. Mzee yupo, anakupa mali, anakupa utajiri na masharti yake. Akaambiaje? Kwanza naomba kuuliza nau, akaambia wewe auwe nini? Kama una mtoto mmoja huyo amuue ampeleke wapi? Amuue hizo mali atakuja kutumia nani? Wewe relax. Mimi nakupeleka usiishi kwa kukalili huko vyama vingine huko. Lakini huyu yeye hana mambo ya kuua, sawa. Masharti na makafara yake. Sasa pambana utafuta hela. Sasa kama shilingi ngapi? Akaambia nitakutumia message. Sawa. Wewe pambana, tafuta hela kutosha twende. Anakuambia alinipa uchungu. Anakuambia Mavintishi, mimi nilikuwa nashindia miogo ile miwili, jioni ndo nakula ubwabwa wa buku, kama ntilia ugali wa buku.
Anashindia mihogo miwili.
Ugali wa buku je usiku kamaliza. Anakwambia kazi yote inotoka mbele yangu hiyo ya kwangu.
Piga.
Sijui kuna mchanga twende, sijui kuna hivi twende. Anakwambia nilipata shida kama miezi 6 ndo naipata ile hela.
Ndani ya miezi 6 kapata hiyo.
Yule demu akasema usijali, mimi gari najaza mafuta, mimi nakupeleka. Japo ni mbali, lakini pesa ya kule ya kuhusu shughuli yako wewe ndo dili nayo. Akwambia yule kaka hapo pambana, anamwambia yule dada, yule dada anacheka nguvu ana. Yaani wewe, mimi nilifikiri pengine ushasahau ile swala. Kumbe umepambana kweli umeleta. Akaambia sasa mzigo ulioniambia huu hapa. Twende, kafara inatosha itoshi. Hapo mbona umejiongeza? Tuondoke. Kwambia kufika pale namkuta huyo mzee na mazingira. Kwanza namwambia yule ndugu yangu, mimi nafanikiwa kweli hapa? Mbona mzee mwenyewe wa kawaida anapolala simuelewi.
Sehemu aliyofika sio ya kawaida.
Alafu ukimuona, ndugu yangu, nimefanya kazi vibarua kwa miezi 6.
Nakuja kumeki hela. Leo jamani, kikijihela nikikitumbukiza hapa nisipate chochote, mimi nazalilika. Akasema je, wewe hiyo unaongea wewe. Sawa, mimi unavyoniona natamba kule mjini naheshimika kwa ajili ya huyo. Wewe hapo cha msingi fanya hivyo nilivyokuambia. Kuwa na amani, nyosha moyo wako. Ndio maana nikakwambiaje, shida nyinyi mshazoea maisha ya wataalamu ambao mmewazoea. Mtaalamu ana mipete ya kuwakawaka mekundu sijui kwa blue, mtaalamu ana micheni mama kama ananyongwa, mtaalamu sijui fimbo, sijui fimbo zina vinyago nyago, wataalamu ambao tap tap screen, popote ulipo chukua, mtaalamu anachati.
Mtaalamu ana chati.
Hapana jamani, dunia ina mambo sana. Hii dunia tap tap screen au anakuambia kabisa, yani utakuta demu mwingine soft kama vintisha anakaa live. Eti mimi jamani natoa tiba kumrudisha mpenzi, kurudisha nyota. Mimi jamani naangaliaga mtandaoni nacheka.
Mtaalamu yupo TikTok.
TikTok muda wote anatafuta wateja. Akati mtaalamu wa ukweli hana shida kutafuta mteja. Mtaalamu wa kweli hana muda sijui wa kukusumbua, lakini hawa wataalamu ukimwambia na shida mama kila muda. Halo, unatuma saa ngapi nunue hivyo? Jamani shtukeni, hamna kazi.
Unatumia muda gani ununue vifaa?
Nunue vifaa saa ngapi sasa? Yani mtaalamu anamzuka kukusumbua kuliko mimi mwenye shida.
Mwenye shida.
Hapana jamani, tulipigwa. Tulipigwa kama mimi. Walai tulipigwa.
Na wewe uliendaga kwa mtaalamu wa TikTok?
Ai, asa wewe unaniambia nini mimi? Mimi Concord Master.
Mtoto mdogo kuna mambo makubwa.
Yeah, mimi nimepitia bro. Yaani nimepitia. Yaani kama tunzo ningepewa tu. Mimi najua huyu wa mapenzi, huyu ukimpa swala la mapenzi analimaliza. Una utata na mumeo, nikikupeleka hapa unasema huyu sasa, huyu anamaliza ndoa yako inakaa vizuri. Sawa. Una ngili, huyu hapa anamaliza ngili. Mambo sasa wewe unakuja huko tap tap screen guys. Tap tap, namba ipo hapo juu.
Naye mtaalamu anaomba gift.
Gift. Jamani, msitufanyie hivyo jamani. Hali sawa ngumu, lakini sasa wenzenu anatupa hela. Sawa, kama wenzenu anatupa hela, kuna mwingine tu utakuta mtangazaji mwingine ana pesa lakini ana malazi, hajui mimi hatima yangu ya maisha. Mtu kashangaika huko. Leo unamwambia tuma kiasi fulani sijui na kutibia sijui hivi na hivi, mwisho wa siku mwezi hiyo anapofanya vile kosa la jinai kutokana na mtu haponi. Sijui umenielewa? Kwa tap tap screen, tap tap screen guys. Mganga anaomba gift, mganga kabisa mzuri tena.
Tap, tap, tap.
Ai jamani, wananichoshaga wale. Tena wamevaa na manguo yao mekundu.
Tuma gift, tuma gift.
Na manguo yao mekundu unaambiwa na nyeupe. Watu wanaingia, watu wana shida. Basi mwisho wa siku akamwangalia yule mzee, yule mzee akamwambia una wasi? Anakuambia sasa sijui alijuaje kana ofa. Akasema una wasi?
Anasemaje?
Akacheka sana. Yule mzee anamwambia yule kijana una wasiwasi? Akacheka sana. Basi mwisho wa siku wakamaliza pale shughuli, anakwambia ikapigwa kazi pale, anakwambia kazi ya nguvu, karibu ni siku 2 au 3. Kazi ya nguvu, anakwambia sasa kutokana na ile kazi nilipozunguka na ile pale vitu viwili tofauti. Akwambia hapo nikaanza kidogo kupata moyo. Akwambia zoezi la mwisho, akamwambia sikia nikwambia hutafanya mapenzi miaka 2.
Miaka miwili.
Tena ukaze ukaze ukaze. Alafu baada ya miaka 2 njoo hapa nitakubadilisha masharti.
Hautafanya mapenzi miaka miwili.
Miaka hii 2. Baada ya miaka 2 njoo mimi nitakubadilishia masharti, kama kuoa, kama kufanya hivyo mnavyofanya vijana hivyo. Na kingine, pombe usiguse.
Pombe sumu.
Ehe, usiguse pombe, usiguse ule mdudu, usiguse. Ehe, kutokana yule ujue anajulikana kabisa yani. Ehe, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi sana amemzuia. Sasa mzee, mimi hivi na hivi nimeachwa mwenzio. Akaambia tulia kijana, shida nini? Usililie mapenzi, lilia hela, kuachwa nini? Ukiwa na hela hata ukisema muoe nani unamuoa. Kikubwa pesa. Basi yule dada anakwambia anacheka. Basi kazi imeisha. Kuna kifaa mwenye kapewa, anajua alichopewa kwenye gari mwendo. Mwisho wa siku akamwambia sasa sikia nikwambie, kapambana na hizo kazi zako upate msingi. Yule dada akaambiaje mzee, Naruhusiwa kumwanzisha, yani nimpe pesa afanya biashara. Akamwambia hamna shida, mpe. Mpe kutokana na swala hela ya huku sijamuongeza hata kitu Mpe, hamna shida, mpe. Kufika akamwambia ndugu yangu nataka uze nini? Mimi nataka viatu tu nitembee. Akasema achana na habari ya kutembea. Sawa? Embu tafuta kijisehemu hata cha chips ukaange. Bwana kufungua tu wateja.
Ya kutosha.
Kwa yule kaka chipsi tamu, chipsi tamu. Wa chipsi yuko hapa, mama watu hapa wanajazana. Chipsi tamu, chipsi tamu. Basi tano mama unaomba kaongeza vijana, mama mpapa mpapa, mama kafungua hichi, mama kafungua kile. Mama kafungua mabanda ya chipsi, mabanda ya kuku, mama mara kafungua maduka mara. Mama biashara siku hadi siku zinajizalisha mama. Chanzo nini? Ndio maana unaambiwa unapoenda kwa mtu uwe na chanzo.
Uwe na kianzio.
Uwe na chanzo cha biashara. Sema vintishi biashara mdomo hapa nataka utajiri gani? Umeona? Basi mwisho wa siku kaka tukapanda. Kaka tukabadilika. Mama yake unambana furaha, mwanangu namshukuru Mungu. Lakini yule kaka yupo single.
Single.
Pombe hanywi. Maisha kaenda, kaka watu akawa tajiri mkubwa. Sawa, akawa mtu wa kuaminika huku na kule. Mwisho wa siku yule dada anakuja anaomba msamahani kule kwa yule bwana alomuoa, maisha tafulani. Anaanza kujileta, mzazi mwenzangu, wala uzao wachane. Akamwambia sio kweli. Ha, mbona unaleta misemo hiyo ya kizamani? Tusiachane vipi? Tumechanja damu mimi na wewe. Siwezi kumwacha mwanangu kwa kuwa ndo katoka kwenye damu yangu, mifupa yangu.
Damu yangu.
Wewe nisikuache wewe nani? Kama mimi uliweza kuniacha kipindi nipo jela, mimi nisikuache wewe nani? Sema kama una njaa usaidiwe. Anakuambia Mavintishi, nilianza kumuonyesha jeuri, jeuri ambayo nzuri tu, anavyotaka na mimi nataka.
Ya kawaida tu hiyo.
Anaambia kama unataka, kama una shida nenda kwa vijana kukangia pale.
Ya kusaidiwa.
Vijana, ambo mpe chips hapo na hata kuku mzima.
Ale.
Sisumbue. Masa kisumbufu na watu kama wewe. Nani akurudie? Yaani sawa hata kwenye ndoto. Nakwambia yule kaka sasa nilimuonyeshea ili naye mume. Kutokana anakwambia Waswahili wanakwambia aloanza hajulikani, anayemaliza ndo anajulikana. Anakwambia kweli yule dada unaomba kaomba msamaha, kafika anakwambia anaenda kwa mamangu. Mama naomba nguo nifue, anajua kula kilegeza mimi ndo tania. Anakwambia mamangu mwenyewe alishamchoka binafsi. Basi akwambia maisha yameenda. Sasa siku moja akasema, msee miaka miwili msisimkonesikia jamani, hata kipombe nisionje jamani, ngoja bwana ninywe hata bia mbili. Bia mbili kaongeza, bia tatu kaongeza, bia sita kaongeza tena. Mtu mpaka inafika saa 7 yupo baa. Kapita mhudumu mama tako hili. Akaona wewe sio kweli bwana, pombe linaendana na vakudambua, wakubwa mnanielewa, pombe inaendana na yale mambo mazuri. Akaona kwa leo tu ngoja nkate kiu lako, nkate na kiu sehemu zingine. Wakaelewana, unanipa shilingi ngapi wewe? Pesa hapa nyumbani kwake. We vipi? Jitahidi tu kuniburudisha nikupe kiwango ambacho chotaja hicho sio. Kwamba kalala na mwanamke mpaka asubuhi. Akwambia asubuhi imefika na kurupuka na mwanamke na kurupuka una ambacho pa zingine za bia zipo ndani. Nikasema Mungu wangu. Sijaribu hapa. Akwambia chukua zile chupa. Tupa huko nje, piga, nakwambia napiga mswaki mpaka nijigoe. Anakwambia alichofanya kampigia yule dada, naomba uje rafiki yangu. Anakwambia sasa hivi alikuwa mpenzi wangu utotoni, kwa hiyo sasa tukawa kama marafiki. Akwambia inabidi nini amwambie, bwana ndugu yangu mwenzio bwana 1 2 3. Akamwambia je, mbona una hatari? Mimi hivi unaniona mtoto wa kike. Sawa? Nikinywa mwenzio vinywaji tu ambavyo havina haluko. Hivi unavyoniona mtoto wa kike, nimetimiza mwenzio miaka 2 na nimeenda kule nimeruhusiwa niwe na mwanaume. Lakini mimi unavyoniona simtamani. Yaani binafsi moyo wangu ushakufa ganzi. Sijui umenielewa ndugu yangu, unapoambiwa sharti usiseme nilionja kidogo. Sasa itakuwaje? Akaambia umekosea pakubwa sana. Yaani pakubwa. Ila ngoja tusikilizie yule dada achomwambia. Mimi najua tu kwa siku moja haina shida. Akwambiaje aka?
Fariji.
Anamaliza maongezi tu anasikia kibanda cha chips huku shoti kinakapitia.
Pita short.
Anapata ile taarifa alichoka.
Yule dada akamwambia, unaona kitu ulichofanya eh? Yaani nyinyi ndio siku zote mnakuja mnawaambia waganga hawafai. Waganga, unapoambiwa kwamba kitu hichi hata kwa dokta unapoumwa, unaumwa pressure, unaambiwa usile chumvi nyingi, usitumie misukari, usitumie mafuta, zingatia masharti. Wewe unakuja unakula vile vitu, ugonjwa umerudi, utasema daktari hajakusaidia. Shida ya sisi Waswahili tu unajisahau. Ndugu yangu, vutia ile picha maisha uliopitia, misukosuko jela. We ukoje? Mbona mwanaume anashindwa kukaza? Mimi nakaza. Yani nikushinda wewe, unataka maisha huko ulipotoka ndo yaendelee. Yule demu alinibwatiza kwa uchungu, nikiangalia kweli maskini. Watu wachache sana ambao sasa hivi wanakupeleka kwa waganga kueleweka, wachache sana. Basi anakwambia sikia nikwambie, yani sikia, mimi tu nimefanikiwa na roho yangu kukupeleka, lakini ukute mtu anakupeleka, yani akupeleki hivi hivi, sijui umenielewa, na mpaka kumpata huyo mganga wa kweli sio kitu mchezo mchezo. Yaani wewe mtoto wa kiume unashindwa kukaza, unaona miboga tu pale, unaanza unaivamia, unasahau masharti yako. Akwambia yule dada kawaka balaa, lakini mwisho wa siku ndo hali ishaanza kuwateta. Akamwambia sikia nikwambie, nenda kwa mzee wako, fanya chapu urudi. Basi akwambia chofanya tena, akwambia sikulala mimi, chukua gari mpaka kule. Mzee akamwambia
Ishi hapo hapo.
huu mkataba tushaufunga, sijui umenielewa. Subiri baada ya miaka miwili ikifika ndo nianze kazi upya, kwa acha mali zirudi. Mzee kweli mzee akaambia kila kitu kitarudi huku kilipotoka, alafu baada ya miaka miwili ule mkataba wako sasa kuisha, njoo uanze mmoja. Yule kaka aliporomoka, akasema hivi nyinyi, babu anaambiaje, hivi nyinyi Waswahili mna shida gani? Mbona vichwa vyenu vigumu? Siui kusema utoe mtoto wako kafara, siui kusema mtoe mamako. Masharti simple kama hayo, kukaza tu. Kwa nini? Yani shida nini eh? Yani kukaza tu. We pombe kwenye maisha yako inakusaidia nini? Zina kwenye maisha yako inakusaidia nini eh? Basi sawa, ungekuja babu bwana, mimi mwenzio pwili umezidi sana, nijue nafanyaje. Sasa wewe unachukua maamuzi mkononi. Mimi nilokuambia hivyo vitu havitakiwi kufanya, na maana umenidharau. Sasa acha hizi mali zirudi zipotoka, afu baada ya miaka miwili njoo. Ule kaka alichoka, alivurugwa. Babu nisaidia, akasema sina cha kukusaidia, kwanza umenidharau mpaka mimi, umeenda kusaidia nini? Akamwambia kurudi kula, anamwambia yule dada, akamwambia mzee ndo alivyo, umekosea sana. Sasa nafanyaje? Malipo siku hadi siku, gari nimepata pancha daladala, mara sijui injini inasumbua iletwe hivi.
Kutika.
Anakuambia vitu vilikuwa vinaharibika kwa mara moja, kiasi kwamba akichukua benki atengeneze huku huku anasikia kimewaka, huku akijatengemaa anachukua benki hivi. Kwa hiyo zile hela za benki ziliisha, magari tena yakawa seklepa, hayakupona, biashara zote zikafa. Kaishiwa tena na migari seklepa nyumbani kwake, kaishiwa na kile kibanda kilichobaki. Miaka miwili ndo aende kule afanye sasa, ndio nini maisha yaendelee. Sijui umenielewa ndugu yangu.
Ese. Bwana mpenzi mtazamaji, nadhani kuna kitu cha kujifunza hapo. Kama ambavyo umemsikiliza kwa umakini, kuna makosa makubwa ambayo yalifanyika. Vitu vya kupuuzia puuzia, mwisho wa siku vinakuwa kwa vikubwa. Na unaweza kukiona ni kidogo, lakini mwisho wa siku kikakukosti. Bwana, hii ni story na kipi ya huu ni mkasa ambao umeshewa na Mama Vintishi. Tupo naye live hapa kupitia Maks Media, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali subscribe ili uendelee kupata mikasa na matukio yote ambayo yanatokea kwenye jamii. Lakini pia kazi yangu kubwa zaidi ni kuletea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni Maks Media. Yes.